Karibu chakula kizuri.
Kwa nini husugui meno? Mdomo unanuka.
Samahani, nasugua, sijui shida nini.
Hiyo ni shida yako.
Ngoja niangalie, labda hii itasaidia.
Siwezi kula chakula na hiyo harufu ulionayo, inawezekana umekipa maambukizi.
Kwa nini mdomo wangu unanuka sana? Nasugua meno lakini haisaidii. Rafiki yangu, vyaonekana ni safi kabisa. Leo tutapika chakula kizuri. Ndiyo kabisa. Hii ndiyo siri ya mapishi yetu. Hakika, tutafurahisha kila mtu leo. Shoga, vipi lakini, biashara inaendaje? Biashara ni mbaya, wateja wanakimbia, wanasema natoa harufu mbaya ya kinywa. Pole sana kipenzi. Niambie ukweli, ninanuka mdomo? Ndiyo, kuna harufu kali sana inatoka. Samahani. Kwa nini usiondoke? Nitakusaidia. Tutajadili kuhusu hili. Mdomo wake unanuka hatari, unaweza tumia kama sumu ya kuulia samaki baharini. Huyu ana laana za ukoo. Acha nikusaidie kuondoa apron na kitambaa kichwani. Asante sana rafiki. Sawa, ninaanza na apron. Aya, shikilia futa. Ah, sasa kitambaa kichwani. Nimeweka mezani. Besti, kwani ni mbaya kiasi hicho? Ndiyo besti, au umerogwa? Sidhani kuhusu hilo. Jaribu kusugua meno na ulimi zaidi. Sawa. Umeamka mapema. Unajisikiaje? Na kituwa mswaki. Sawa, usikawie. Sawa. Umeshaanza. Sawa, nitazisuka nywele zako za kawaida. Asante. Haya, ninaanza sasa. Karibu kumaliza. Asante sana. Karibu tena. Shoga Zena ananuka mdomo hadi wateja wanakimbia. Ni kweli, yaani kila kona wanamsema juu ya harufu ya kwake. Niambia nimwambie kama ananuka, yaani nusu nizimie kwa ile harufu. Yule atakuwa kalaaniwa harufu kama shimo la taka. Nikinge maji nikapike chakula cha mgahawa, na hiyo harufu ya mdomo tutazimia.
Kwa nini unanisema vibaya?
Karibuni, chakula safi na kitamu hapa.
Samosa mbili na chapati tafadhali.
Haya, samani kidogo. Mimi nataka ugali na mboga. Ndiyo, hapa kuna nyama choma pia.
Chukua hii. Karibu Tesana. Leo tunauza mishikaki bora.
Ndiyo, na mchele mzuri pia.
Nimefika, nataka mishikaki na mchele. Haya, mara moja. Hii Asante.
Na kuna zaidi kama unataka.
Hii ni kwa huduma yenu.
Habari, nataka chakula cha samosa na chapati.
Karibu sana.
Haya, nimekuandalia. Asante sana.
Samahani, unahitaji kitu kingine chochote?
Hapana.
Asante.
Kula. Samahani, wewe ni mrembo lakini kwa nini umebarakoa?
Hayo hayakuhusu, kula uondoke.
Samahani kwa kukukwaza.
Unanimiza, vyote vimeharibika.
Pole sana dada, samahani, sikuwa na nia.
Pole? Unadhani pole itatosha?
Nisamehe, nitakusaidia kuyachukua.
Haya, lakini kuwa mwangalifu. Kwa nini unavaa barakoa?
Kuna shida?
Hayakuhusu.
Sawa sawa, naomba unisaidie nibebe nyumbani.
Haya, sawa. Baada ya hii, pole, nimeziangusha hizi viazi.
Hakuna shida, twende nikubebe nyumbani.
Asante sana, unisaidie tu kuchukua hivi vitu.
Sawa, twende, mimi nitabeba mifuko.
Asante.
Naweza kupata namba yako ya simu?
Kwa nini unataka namba yangu?
Naomba tuwe marafiki.
Sawa, hapa namba yangu.
Asante, nimepata.
Vizuri, twende. Sikiena nako.
Naomba uwe huru na mimi, usiniogope.
Mimi sikuogopi, navaa barakoa kukulinda tu.
Kunilinda na n? Uelewa hivyo.
Leo tumenunua matunda na mboga nyingi sana.
Ndiyo, chakula kitamu sana, nitapika.
Wewe ni mpishi mzuri sana.
Hapana, wewe ni bora, tutapika pamoja.
Asante kwa kuja, umependeza sana.
Asante kwa gauni zuri, umenikomboa.
Niambie kuhusu barakoa tafadhali, mimi ni daktari. Nitakusaidia.
Nina harufu mbaya mdomo. Nimefanya kila kitu lakini harufu haishi.
Umeenda hospitali?
Hapana.
Kesho uje katika hospitali yangu tujue tatizo nini. Nimevutiwa sana na wewe, naomba unipe nafasi niwe wako.
Nipe muda nitakujibu.
Fungua kinywa chako vizuri, naona meno yako yana afya. Sasa nitatumia probe kuangalia ufizi wako. Hakuna matatizo, tunamaliza hivi karibuni. Nimegundua tatizo, una tonsil stones ndizo zilizokuwa zikisababisha harufu mbaya. Nitakuandikia dawa utumia ili kuondoa tatizo kabisa.
Nzuri wa mapenge wa kisolebana, Meki nzuri wa mapenge wa kisoli unogo kinemba.
Shoga, siku hizi unapendeza sana. Asante mpenzi, hata harufu ya kinywa imeisha. Umewezaje? Ah, umenishinda wewe. Safi sana wewe. Sasa nimepata mpenzi ambaye pia ni daktari. Yeye aligundua tatizo langu na kunitibia. Natamani kumwona. Utamfahamu tu, usijali. Sawa basi, naondoka sasa. Unakwenda wapi? Ngoja, sina muda, natarudi baadaye. Lazima nimjue huyo mwanaume na nimchukue awe wangu. Huyu mnuka mdomo hawezi kunishinda. Wosi. Karibu, chakula chetu cha moto kiko tayari.
Ndio, tunawasalimu kwa mikono miwili.
Tumevalia mavazi mazuri kwa ajili yenu.
Chakula hiki kitawafurahisha.
Karibuni nyote.
Asanteni kwa kuja.
Furaheni.
Mpenzi, nina kitu nataka nikuonyeshe.
Kweli?
Ndiyo, nitakupa jioni.
Mpenzi, umenishangaza, siamini.
Hii ni yako mama.
Asante mkependa, nakupenda pia. Shemeji, wewe ni wa kipekee.
Asante shemeji. Utaolewa na mimi?
Ndio.
Besti Zena anajifanya kapata yule bwana kamtibu na kumpa maisha mazuri.
Amepata bahati. Nitamnyang'anya hiyo bahati. Utafanya nini? Kashatoboa. Nitamwibia huyo mwanaume mbele ya macho yake.
Kuwa makini usije aibika.
Wanaume wote wanafana, nitahakikisha namtega na kumweka kiganjani. Hello shemeji, habari yako? Naomba kuonana na wewe. Sawa, nitakuwa hapo.
Unampigia?
Ndiyo, ni shemeji yangu, tutakutana baadaye. Sawa, njoo hapa tena. Halo, ndiyo nasikia vizuri. Uko wapi sasa? Sawa, kesho ni siku ya pumziko, tupange lunch? Ndiyo, napenda wazo hilo. Ni lini na hawa mchana sokoni? Poa sana, tutakutana hapo. Sawa, baadaye. Shemeji, nilikumisi sana.
Asante, niambie una shida gani?
Shemeji, nikivutiwa na wewe tangu nilipokuona. Nakupenda kuliko Zena, naomba uwe na mimi.
Samahani shemeji, siwezi kufanya hivyo.
Nakupenda sana.
Ondoka hapa na nitamwambia Zena juu ya hili.
Emma kaniambia kila kitu, unawezaje kufanya hivyo? Kwa nini wewe tuliokudharau ndio ufanikie? Kwa nini sio mimi? Mafanikio hupangwa na Mwenyezi Mungu. Mbona sio mimi Mungu anipangie wewe? Utakuwa mchawi. Pole, endelea kusali. Nakuchukia, umenye ngangu alitakiwa kitangu. Sio kila tabasamu lina maana ya furaha na si kila machozi ni ishara ya udhaifu. Kuna hadithi ambazo huanza kimya kimya bila kelele, lakini hubeba hisia nzito kuliko maneno. Leo bado tupo, si kwa sababu hatujawahi kuumia, bali kwa sababu tulichagua kupendana hata kwenye maumivu. Hauchagui urahisi, unachagua kudumu.
Tupo hapa leo kuwafungisha ndoa.
Ninakubali kuwa mke wako.
Ninakubali kuwa mume wako.
Oyo hamulaka byapa napadila mune hongeni.